Walawi ni Walawi au ni Walahi? Si Walahi. Mambo ya Walawi 6:13 pale. Hebu ni msomaji wangu somee mambo ya Walawi, mambo ya Walawi 6:13 pale. Mambo ya Walawi 6:13. Mambo ya Walawi 6:13. Nitasoma panasema moto utatunzwa, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Hebu tusome sote, seme moto utatunzwa kwa sauti tafadhali, sema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova, tukisema ni asante. Tuko mbele zako kwa ajili ya neno lako Baba. Libariki neno lako na watumishi wako pia, kawabariki kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Nataka niende nikafunze juu ya kuutunza moto wako wa ndani. Hebu sema jinsi ya kuutunza moto wangu wa ndani. Wapendwa, kuna moto wa nje na kuna moto wa ndani. Amen. Kule nyumbani huwa tunapika tukitumia moto. Hata makanisani siku hizi vyombo vinafanya kazi kutumia moto. Kule tunaona vinyozi vinafanya kazi kutumia moto. Mambo mengi ambayo tunayafanya siku hizi tunatumia moto kufanya hayo mambo. Lakini moto ambao tunataka tuende tukaujadili na kuufundisha na kuuhubiri adhuhuri ya leo ni moto wetu wa ndani. Hebu sema moto wangu wa ndani. Ndani yako, ndani ya roho yako kuna moto. Haleluya. Mimi sijui kama kuna moto, maana inategemea na vile ulivyo. Maana tunaweza nikasema kuna moto, kumbe hakuna moto. Amen. Waliookoka, waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wako na moto ndani yao. Haleluya. Ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu, ambao hawajaokoka, ambao hawajatoa maisha yao kikamilifu kwa Bwana, hawana moto wa rohoni ndani yao. Amen. Ndani ya mioyo yao kuna baridi nyingi, ndani ya mioyo yao kuna msisimo. Amen. Maana ule moto unawashwa na Roho Mtakatifu. Alikbe. Haleluya. Ukimwona mwokofu yuko goigoi, ukimwona mwokofu analala kanisani, chunga huyo mtu hana moto, moto wa ndani umezimwa. Alikbe Yesu. Ukimwona mwokofu akija Jumapili moja ana Jumapili tatu haji kanisani, yani hana msukumo, hana msukumo. Jua ya kwamba huyo mtu ikiwa alikuwa na moto, moto wake umezimika, ule moto wa ndani. Alikbe. Kwa nini tuutunze moto wetu wa ndani? Hebu ngeukie mtu mwambie, ni kwa nini tuutunze moto wetu wa ndani? Moto wetu wa ndani ndio unaotupatia mwongozo wa kimungu. Geukie mtu mwambie, moto wa ndani lazima uutunze, maana ndio unaokupatia mwongozo wa kimungu. Kwa kimombo tunasema it is your leading. It is your leading. It is your leading. Ule moto wa rohoni, ule moto wako wa ndani ndio unaokupatia mwongozo. Ule moto wa ndani ndio unaomfanya Mungu akuongoze vizuri. Wengi tumekosa mwongozo wa Mungu kwa sababu hatuna moto wa rohoni. Alikbe, Mungu anatafuta mtu mwenye moto wa ndani amuongoze. Sema amen. Ni vigumu wewe kuongozwa na Mungu kama moto wa rohoni umezimika, ni vigumu. Haleluya. Mama, ni vigumu wewe upokee ujumbe kutoka kwa Mungu kama moto wa ndani umezimika. Hata mahubiri ya Pastor Kambi hayakusaidii. Alikbe, geukie mtu mwambie haya mahubiri hapa, hata tukihubiri fire, hata malaika ashuke aje hapa ahubiri, kama ndani hakuna moto hayatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
So ni lazima tulinde sana moto wetu wa ndani, maana ule moto wetu wa ndani ndiyo Mungu anautumia ili atuongoze. Aliwe wana wa Israeli, ukisoma tunaambiwa wana wa Israeli walipovuka ile bahari ya Shamu, walipokuwa wameingia katika jangwa, Biblia inasema wakati wa mchana kulikuwa kuna wingu, kulikuwa kuna nguzo ya wingu ambalo liliwaongoza wana wa Israeli wakati wa mchana, na wakati wa usiku nguzo ya moto iliwaongoza. Alikwe, haleluya. So moto, hebu sema moto wangu wa ndani. Mungu anawaongoza watu kwa moto. Sema amen. Mungu anaponya watu kwa moto. Mungu anawageuza watu kwa moto. Mungu anawainua watu kwa moto. Sema amen. Alimtokea Musa kwa njia ya moto. Haleluya. Hawezi akatokea mtu ambaye amejaa ubaridi ubaridi. Hawezi akatokea mtu, hawezi akanena na mtu, hawezi akatumia mtu ambaye ana luvuguvugu ndani yake. Sema amen. Alimtokea Musa wakati kichaka kilikuwa kinawaka moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tulinde moto wetu wa ndani? Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Alibe, nakupatia sababu tatu ambazo ni lazima tulinde moto wetu wa ndani. Sababu ya kwanza, Mungu wetu ni moto ulao. Mgeukie mtu mwambie linda moto wako wa ndani, maana Mungu wetu ni moto ulao. Sababu ya pili, Mungu mwenyewe anawaongoza watu kwa moto. Sema amen. Aliwaongoza Waisraeli kwa nini? Kwa nguzo ya moto. Amen. Alimtokea Musa kwa njia ya moto. Amen. Alimchukua Eliya kwa njia ya moto. Haleluya. So ni lazima tulinde moto. Hebu mgeukie mtu mwambie linda moto. Rija kurinda mtumia rinda moho, mwambie rija kurinda mtumia rinda moho. Namanya ajetwa ndikia kumbira papa na sononekana ba Pastor Bena yewe. Ye mtumia wangu vyori vyomulave lola mgangwe atsirini. Mino bega ndalishinda gago mpaka nimrinde. Ni sawa kumrinda maana ni wako, lakini linda moto wa rohoni. Hebu mgeukie mtu mwambie linda moto wako wa rohoni. Amen. Usilinde mama. Wengine tunalinda sana wa mama. Ni sawa kumlinda mkeo, ni sawa, lakini linda sana moto wako wa ndani. Hebu mgeukie mtu mwambie wewe mzee, linda sana moto wako wa ndani. Amen. Haleluya. Na ndiyo maana kuna moto. Hebu sema madhabahu. Mambo ya Walawi hapa anasema 6:10 anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Madhabahu, hebu sema madhabahu. Madhabahu ambayo ni lazima huo moto unawaka kwenye juu ya madhabahu ni ile roho yetu. Amen. Ni yale maisha yetu. Madhabahu ya huu moto ni yale maisha yetu. Huu moto unatakana uwake kwenye madhabahu ya maisha yetu na usizimike, uwake daima. Sema amen. Usiwake tu siku ya Jumapili peke yake, siku ya Jumatatu ukazima. Unahitajika uwake juu ya madhabahu siku zote daima, maisha yetu yote. Haleluya. Na madhabahu, huu moto unawaka kwenye madhabahu, na madhabahu ya huu moto ni maisha yetu. Hebu mwambie ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema linda moto wako wa ndani. Tunahubiri juu ya kuutunza moto wetu wa nani? Wa ndani. Na ule moto hauwaki tu mahali popote pale, unawaka juu ya madhabahu. Na ni madhabahu gani haya? Si haya madhabahu ambayo Pastor Kambi anahubiri hapa, ni madhabahu ya mioyo yetu. Maisha yetu ndiyo madhabahu ambao huo moto unaachiliwa na Mungu na unawaka juu ya madhabahu ya maisha yetu, na unahitajika uwake daima, usizimike. Sema amen. Haleluya. Nataka tu tuende mara moja tu tuangalie. Kuna mambo hapa nataka tuangalie mara moja. Tusije tunataka tuangalie jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Tutatunzaje moto wetu wa ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tutakapokuwa tunatembea na kumbe tuko na moto, na kumbe tumegundua kwamba madhabahu ya huo moto ni maisha yetu, ni roho zetu ndizo madhabahu Za ule moto. Je, ili tufaulu kuutunza ule moto wetu wa ndani uwake bila kuzimika, tutafanya nini? Amen. Jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Wewe unayeandika, andika hivi, andika jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza, step number 1 ya kutunza moto wako wa ndani, jifunze maisha ya maombi. Hebu mgeukie mwambie, jifunze maisha ya maombi. Tunajulikana kwamba moto wetu unawaka kama tunaomba. Sema amen. Mwokofu anajulikana kwamba moto wake wa rohoni unawaka kupitia maisha yake ya maombi. Hebu muulize mtu, maisha yako ya maombi yako namna gani? Waokofu wa siku hizi, Wakristo wa karne hii wanapenda tu kucheza, wanapenda kuruka, wanapenda tu kufanya vitimbi, kufanya sarakasi, lakini hawaombi. Amen. Angalia vile tulivyosifu, nimeona watu wanachangamka kusifu, watu wanaruka, lakini ilipofika watu sasa kwenda mbele za Mungu, watu wa maombi ni watu wachache sana, wengine hata wametoka nje. Alikwe na dalili ya kuonyesha, yani dalili ambayo inakuonyesha kwamba uko hatarini, moto wako wa rohoni umezimwa. Kama huna njaa na kiu ya maombi, kama wakati watu wanaomba wewe unasikia kusinywa, hata unalala unasikia kusinywa, hata kunyosha mkono huwezi. Hiyo ni dalili nzuri ya kuonyesha ya kwamba uko na matatizo ya moto wako wa ndani. Alikwe kama huwezi kumaliza dakika 10 kwa maombi, huwezi ukaomba kwa dakika 10, huwezi ukaomba kwa dakika 15. Maombi yako ni ya dakika 1, dakika 2, unasikia tayari umesinywa. Hiyo ni dalili nzuri ya kuonyesha ya kwamba moto wa rohoni umezimwa. Haleluya. Alikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ambayo, yani kitu kinachotunza moto wa rohoni ni maombi. Hebu mgeukie mtu mwambie maombi. Kanisa la kwanza, kuna wakati kina Petro walikuja wakashikwa, maana lile kanisa la kwanza lilikuwa na moto. Watu walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu wakawa wanamhubiri Yesu, watu wakawa wanafanya mambo makubwa ya kimungu, na Wayahudi na shetani akaona wivu, wakamshika Petro wakamtia gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema gereza. Lakini maandiko yanasema wakati Petro alipokuwa amewekwa gerezani, wakawa wanahesabu masaa fulani waje wamtoe wakamkate kichwa. Maana huo ilikuwa ni wakati kanisa lilikuwa linapitia mateso mengi. Yesu Kristo alikuwa ameshaondoka duniani, kanisa lilikuwa linaongezeka kila siku, na Wayahudi wakaingiwa na wivu, wakasema dini hii ina spread haraka sana, tufanye mambo tuhakikishe ya kwamba hii dini tumeistopisha, tuhakikishe kwamba imani hii ya Wakristo haikumana watu saa hii. Sasa watu wanaacha dini ya Kiyahudi, watu wanaacha dini ya kipagani, watu wanaacha dini ya Efeso, watu hawamwabudu tena Mungu mke, watu wanaabudu hii dini hii inaongezeka. Tutafanyaje? Wakaketi pamoja wakasema ni hawa wakuu, yani ni hawa viongozi, tuwashike mmoja mmoja tuwaue. Biblia inasema akashikwa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa James, akaenda akatwa kichwa. Hebu sema kukatwa kichwa. Mambo mengine ambayo unaona yanatendeka, shetani ameyaleta ili ahakikishe kwamba amezima moto wako wa ndani. Alikwe anaweza akahakikisha kwamba unapitia kwenye mateso makali, unaomba lakini unapitia kwenye mateso makali. Yale mateso makali ameyaleta ili ikiwezekana uvunjike moyo na ule moto wako wa ndani ufanye nini? Uzimike, halafu akukate kichwa vizuri. Alikwe, haleluya. So maandiko yanasema wakapanga, wakaketi wakapanga programu ya kulinyamazisha kanisa. Wakasema ili tufaulu kulinyamazisha kanisa, ili tufaulu kwamba hili kanisa halikuendelea mbele, ni tuwakamate hawa viongozi tuwakate vichwa mbele ya watu. Wakamshika Yakobo wakamuua. Na maandiko yanasema Wayahudi, yani Herodi alipoona kwamba jambo hilo limewafurahisha sana Wayahudi, wakasema ni Petro sasa, maana Petro ndiye mwenye kiherehere, Tumtafute Petro, tumshike naye tumuue mbele ya watu hawa, wale washirika wake wataona hivyo, wataogopa na hii dini itakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko anasema ilikuwa ni wakati wa Pasaka, na wakati wa Pasaka unajua Wakristo hukusanyika sana ili wamwabudu Bwana, ili wafanye mambo yao ya Kipasaka. Wakajua hiyo ndio siku nzuri ya kumkamata Petro. Amen. Wakamvizia, wakamkamata Petro, wakamweka gerezani, wakamfunga minyororo ya mikono na miguu. Wakahakikisha kwamba mkono wake wa kuume kuna walinzi, mkono wake wa kushoto kuna walinzi. Akahakikisha kwamba kila mlango kuna walinzi na milango ikawa imefungwa na kufuli za shaba. Amen. Lakini maandiko yanasema wale, yani lile kanisa kule nyumbani, lile kanisa la Petro. Amen. Waamini wa Petro wakamuomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya mchungaji wao aliyekuwa amekamatwa. Sema amen. So ili moto wako wa ndani ukusaidie, ni lazima uwe mwombezi. Hebu mgeukie mtu mwambie lazima uwe mwombezi. Usidanganywe na maisha ya sasa, usidanganywe tu na kuishi hivi. Kuna wakati saa hii uko vizuri, lakini hakuna mtu ambaye atapita dunia hii bila, kuna kujafika wakati utahitaji kumlilia Mungu, maana utakuwa umekamatwa. Na kama hukuchukua practice ya kumtafuta Mungu, wakati huo Mungu atakucheka. Maana unajua kuna Wakristo ambao wanamuomba Mungu tu wakati kama wako na matatizo. Amen. Wakati kama mambo yako shwari, hata hawana habari, yani hawataki kujihusisha na mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu kwao ni upuzi. Maombi kwao, kuamka asubuhi kuomba, kuamka usiku wa manane kupiga magoti, kwao ni wanaona ni kupoteza wakati. Lakini wanangoja tu wakati kimeshikamana, pengine wamepatwa na shida, ndipo sasa wanamwambia ha Mungu. Maandiko yanasema wakati huo utakapokuwa unanitafuta wakati wa shida, wakati huo mimi nitacheka. Alikwe utakuja mhitaji Mungu mpendwa, lakini wakati utakapokuwa unaomba Mungu yeye atakuwa anacheka, maana anasema amepatikana leo ndio ananitafuta huyu. Kila wakati kama nyumbani kuna chakula cha kutosha hanitafuti, kama nyumbani kuna pesa nyingi hanitafuti, kama nyumbani kuna kila kitu hanitafuti, lakini leo kwa sababu kimeumana ndio ananitafuta. Anasema nitacheka wakati wa dhiki zako. Amen. So ili uwe mwepesi, amen, ili Mungu akujue ya kwamba wewe ni wake, jifundishe kujihudhurisha mbele za Mungu kwa maombi. Amen. Jiingize kwenye vilindi vya maombi wakati wa shida, wakati hakuna shida. Iwe ni tabia yako uende mbele za Mungu kumuomba Bwana. Iwe ni tabia zako kumwabudu Mungu. Uwe huna shida, una shida, jifundishe kumpigia magoti Mungu. Jifundishe kwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ile kazi ambayo amekupa, kumshukuru Mungu kwa yale maisha ambayo Mungu amekupa, kumshukuru Mungu siku zote kwa uhai. Wakati huu wewe yani wakati huu wewe ni mzima, kuna mwenzako amekufa. Amen. Wakati huu familia yako ina amani, kuna wenzako saa hii wanazika saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe huna hata wakati wa kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametenda. In fact, mambo mengine ya kuonyesha kwamba moto wako umezimika ni kwamba kila wakati hauna sababu yoyote ya kumshukuru Mungu. Alikwe ukiona mwokofu ambaye yeye akipiga magoti, kama ni kuomba, anamwambia Mungu tu shida tu peke yake, hana hata jambo la kumwambia Mungu na kushukuru kwa hili. Hiyo ni dalili ya kwamba moto wako wa rohoni umezimwa. Amen. Maana moto wa rohoni ukizimwa, hautakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu. Huoni sababu yoyote ya kumshukuru Mungu. Sema amen. Wewe unaona shida tu kila wakati, mwanzo unaona Mungu hakupendi kila wakati, unaona Mungu amekuonea. Amen. Amekuonea na amekupa uzima. Hebu mgalukile Mungu unakuonea na wakupa uzima. Hiyo ni dalili ya kwamba moto wako wa rohoni umefanya nini? Umezima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro alipowekwa ndani, kulikuwa kuna watu huko nje ambao moto wa rohoni ulikuwa unawaka, wakaingia katika vilindi vya maombi, na maandiko yanasema Mungu akatuma malaika akaingia pale gerezani, milango ikafunguka, akamchukua Petro akamtoa nje ya gereza. Asubuhi Herode alipokuwa anataka sasa aende akamuue Yakobo, wakamkuta Yakobo hayuko. Vile alivyotoka pale gerezani hakuna mtu aliyekuwa anajua. Amen. Maombi ndiyo yalimtoa Yakobo.
Gereza. Naona maombi yakikutoa gerezani kwa jina la Yesu. Alikwe, naona maombi yakitoa familia yako kwenye gereza. Kuna magereza mengi sisi tumewekwa, lakini tutatoka tukiwa waombezi. Amen. Tutatoka kama tumeulinda moto wetu wa rohoni. Alikwe, haleluya. Angalia Paulo na Sila pia nao, siku moja Paulo na Sila wakashikwa wakati wa gerezani. Maandiko yanasema walingoja mpaka usiku wa manane. Ilipofika usiku wa manane, wakaanza kuimba nyimbo za kumtukuza Bwana, wakaanza kuimba tenzi. Roho wa Mungu akashuka, moto ukashuka, moto ukawaka ndani ya madhabahu za mioyo yao, wakamuomba Mungu na milango ya gereza ikafunguka. Sema amen. Linda moto wako wa rohoni, mgeukie mtu mwambie, linda moto wako wa ndani. Matatizo sio kwamba kuna wachawi. Amen. Matatizo si kwamba eti kuna watu wanakuonea sana. Matatizo si kwamba eti kuna watu wanakuonea wivu. Matatizo ni kwamba moto wako wa rohoni umezimwa. Sema amen. Haleluya. Matatizo si kanisa. Matatizo si, wengine wasema kanisa lili kalina nguvu, unaenda hikula kanini. Matatizo si kanisa. Matatizo ni moto wako wa rohoni umezimwa. Amen. Paulo na Sila waliwekwa kwenye gereza. Maandiko yanasema, hatuamini kwamba kulikuwa kuna watu wanawaombea huko kama Petro. Maana Petro yeye hata alikuwa amelala, lakini kanisa likawa na juhudi ya maombi. Kukawa kuna kikosi cha watu wa Mungu wakawa wanamuombea Petro kwa bidii. Leo hapa Paulo na Sila hawakupata watu wa kuwaombea. Amen. Lakini kwa sababu ndani yao kulikuwa kuna moto unawaka, wakangoja mpaka usiku wa manane. Alikwe. Mimi huwa nayapenda sana maombi ya usiku wa manane, na sitaacha kuwafundisha juu ya faida za maombi ya usiku wa manane. Alikwe. Yesu ambaye unaanza kulala tu, mwambie unaanza kulala tu. Pigo usingizi tu. Amen. Yaani kila wakati wewe ni usingizi tu, kulala tu, kila wakati kulala tu. Kila wakati wafalme wa giza wanapanga mambo kuhusu maisha yako, wanapanga mambo kuhusu familia yako, wanapanga mambo kuhusu yani wanakupangia wewe umelala tu faa. Amen. Angalia Paulo na Sila walingoja mpaka usiku wa manane, wakaanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Haleluya. Moto wa rohoni ukawashwa, milango ikafunguka, na kina Petro na Yohana wakafunguliwa na wakasababisha hata wengine waokoke mle jela. Alikwe. Chochea moto wako wa rohoni kwa maombi. Mgeukie mtu mwambie, chochea moto wako wa rohoni kwa maombi. Haleluya. Ni kitu gani kilichomfanya Danieli apone? Ni maombi. Hebu sema ni maombi. Danieli alikuwa desturi yake ilikuwa ni kumuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni. Ilikuwa ni desturi yake. Yesu mwenyewe desturi ya Yesu ilikuwa ni maombi. Leo Wakristo wako lufuku, hawana nguvu za Mungu, hawataki maombi. Alikwe. Na ndio maana tunakimbilia kwa manabii, tunaenda kudanganywa huko, tunakimbilia tukisikia kumekuja sijui nani, tunakimbia huko, maana moto wa rohoni hatuna. Maana ule moto unawashwa tukiomba. Sema amen. Moto wako hautawashwa na nabii. Alikwe. Hata mchungaji Kambi hawezi akawasha moto wako wa rohoni. Moto wako wa rohoni unauchochea mwenyewe na hili neno. Hili neno nikilihubiri unalipokea, unalifanya liwe lako, halafu unachochea huo moto wa hilo neno kwa maombi. Sema amen. Alikwe. Yesu alishinda msalaba kwa maombi. Alipojua ya kwamba siku zangu za kusulubiwa zimefika, alienda akakesha katika mlima wa Mizeituni pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi walilala, lakini Yesu yeye hakulala, akakesha kuomba. Amen. Na tunamwona Yesu akishinda majaribu, na tunawaona kina Petro wakishindwa na majaribu, hata wakaogopa, wakamkana Yesu, maana moto wa rohoni ulikuwa umezima. Alikwe. So chochea moto wa rohoni kwa maombi. Mgeukie mtu mwambie, chochea moto wako wa rohoni kwa maombi. Tafuta muda wako mzuri uombe. Amen. Ukiona mambo hayaendi vizuri, tafuta muda wako mzuri uombe. Alikwe. Hata wakati utakapoona umechangamka sana, tafuta muda wako upige Magoti umwabudu Bwana, umshukuru Mungu. Sema amen. Jifundishe kuacha shughuli zako ili umpigie magoti Bwana, umshukuru, umuhimidi, umtukuze. Maana Mungu hiyo peke yake ndiyo inayotuonyesha ya kwamba sisi tunamheshimu Bwana. Alipe, hakuna njia nyingine ambayo tutaonyesha ya kwamba tunamheshimu Mungu isipokuwa ya kumpigia magoti, kumwabudu, kumuhimidi, kumwambia kwamba wewe peke yako unatosha, kumwambia ya kwamba mimi uliniumba ili nikuabudu, nami nimekuja mbele zako ninakuabudu, maana wewe ndiwe Mungu wa maisha yangu. Sema amen. Wewe ndio unayenilisha na kuninywesha, na leo nakupigia magoti. Wewe ndio uliyenipa mume mzuri, leo nimekupigia magoti. Wewe ndio uliyenipa mke mzuri, leo nimekupigia magoti. Wewe ndio unayenifungulia milango ya fedha, nakupigia magoti. Wewe ndio unayeniepusha na magonjwa, nimekupigia magoti. Wewe unaniepusha na mitego ya maadui zangu, nakupigia magoti. Si lazima uwe mgonjwa ndipo uende mbele za Mungu. Sema amen. Kuenda mbele za Mungu ni jukumu letu, ni jukumu la yeyote aliye na uhai. Alipe kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kumhimidi Mungu ni jukumu la yule aliyeumbwa na Mungu. Alipe unamkwaza Mulungu chikala kunata wakati wa kumpigira magoti na kumwamba Mulungu, mimi nzikuza mbelezo ninazirikira masoni pako kwa sababu wewe ndiwe Mulungu wangu. Unamkwaza, hebu mwambie unamkwaza be. Haleluya. So hatua ya kwanza ya kutunza ule moto wetu wa ndani ni maombi. Hebu sema maombi. Geukia mtu mwambie maisha yako ya maombi yako namna gani? Maombi ya baba yako hayatakusaidia. Yanaweza yakakusaidia kwa asilimia fulani ya maisha yako, lakini asilimia kubwa ni maombi yako mwenyewe, ni uhusiano wako na Mungu wako mwenyewe. Sema amen. Hata mama yako kama amepakwa mafuta namna gani, hata bishopu wako awe amepakwa mafuta namna gani, hata mchungaji wako awe amepakwa mafuta namna gani, hata mume wako awe anaomba namna gani, hata mke wako awe ana maombi ya namna gani, siku nyingine Mungu anahitaji aone roho imekuja na imevunjika mbele zake, yeye mwenyewe aisikilize. Haleluya. Alipe moto wa roho. Hebu mwambie moto wangu wa ndani. Geukia mtu mwambie maisha yako ya rohoni yako namna gani? Maisha yako ya maombi yako namna gani? How is your prayer life? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia maisha yako ya maombi. Uko kivipi? Yaani maisha yako ya maombi yako namna gani? Sema amen. Je, una wakati wa kutenga wakati ili uende tu ukajinyenyekeze mbele za Mungu? Amen. Au kila wakati wewe ni mbio tu, kila wakati wewe ni kuruka huku na kule tu, kila wakati ni kula na kunywa tu na masengenyo. Amen. Haleluya. Huna wakati wa kumpigia magoti Mungu, huna wakati wa kumshukuru Bwana, huna wakati wa kumwinulia Mungu mikono na kumwambia wewe peke yako ndiwe uliyenileta hapa duniani na wewe ndiwe unayenijali Bwana, nami ninakuheshimu kwa sababu wewe ndiwe Mungu wangu. Huna wakati mpendwa. Alipe. Haleluya. So ili moto wetu wa rohoni usizimike daima, ni lazima tuhakikishe ya kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba maombi, yani maisha yetu ya maombi yako up to date. Alipe. Haleluya. Halafu step number 2, hatua ya pili ambayo inatusaidia kulinda.